Kikao cha halmashauri ya CCM wilaya ya Chato mkoani Geita kimemtaka mkuu wa wilaya ya Chato kuitisha kikao maalum cha baraza la madiwani ili kikao hicho kiweze kujadili maadhimio ya kikao hicho, ikiwa ni pamoja na kuwabaini baadhi ya watumishi wa serikali wanaosababisha udanganyifu kwenye miradi ya maendeleo. Akisoma maadhimio ya mkutano huo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Chato Barnabas Nyelembe amesema maadhimio hayo yamekuja baada ya kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Chato kufanya ziara ya siku mbili ya kukagua miradi 10 ya maendeleo katika sekta ya afya, elimu, maji pamoja na uendeshaji wa kampuni iliyo chini ya halmashauri hiyo ambayo inaitwa Kitare Investment yenye uwekezaji wa kiwanda cha tofali na kituo cha uchapishaji wa mawasiliano ambacho kimedaiwa kutokuwa na tija iliyokusudiwa.
Kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Chato kilichokutana leo tarehe 23 tarehe 13 mwezi wa 12 katika ukumbi huu wa Chama cha Mapinduzi. Katika kikao chake maalum cha kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa ilani ya mwaka 2025 kwa kipindi cha mwaka cha Januari 2023 hadi Desemba 2024 kimeazimia yafuatayo. Moja, kikao cha halmashauri ya CCM wilaya kimekubaliana bila shida kwamba katika miradi yote inayotekelezwa katika halmashauri hii, miradi hiyo inatekelezwa chini ya kiwango. Namba mbili, miradi mingi inachelewa kukamilishwa kutokana na urasimu mwingi unaofanyika katika kupata wazabuni, utoaji wa fedha na manunuzi ya vifaa vya ujenzi. Tatu, miradi inayoendeshwa kwa kutumia fedha za mapato ya ndani imeshindwa kukamilika kwa sababu fedha hizo zinatumika kinyume cha bajeti. Pia zinapokusanywa hazifikishwi zote na zingine hukaa mikononi mwa wakusanyaji kinyume cha taratibu zilizowekwa. Nne, miradi yote inayosimamiwa na halmashauri ya wilaya, mfano mradi wa ufyatuaji wa matofali na uchapaji, imekuwa ni kichochoro kikubwa cha kupoteza fedha za umma na kusababisha miradi hiyo kutokutoa tija inayokusudiwa. Hivyo miradi hiyo halmashauri kuu inapendekeza ibinafsishwe kwa watu binafsi, kwa kuwa serikali na haitakiwi kufanya nini biashara. Namba tano, kikao kimebaini pia wazi kwamba halmashauri ya wilaya inadaiwa fedha zaidi ya shilingi milioni 800 kutoka kwa wazabuni mbalimbali waliotoa huduma katika halmashauri ya wilaya katika miradi mbalimbali wakiwemo wanawake wajane na hata watoto. Tumeenda mahala fulani pale, watoto wadogo waliotumika kumwagilia maji ya matofali yale wanadai, wanawake wajane wanadai, wanatumia watu wa ngazi ya chini kabisa, alafu wanawadhulumu. Haiwezekana, tuweze kubali jambo hili. Huduma mbalimbali, na kwa sababu ya watoa huduma kushindwa kulipwa fedha zao, wengi wanakusudia kwenda mahakamani kuishtaki halmashauri ya wilaya yetu. Kwa maana hiyo basi, kikao kinamwagiza mkuu wa wilaya kuitisha kikao maalumu cha baraza la madiwani Ili kikao hicho kiweze kujadili maazimio haya na kero zote ambazo zimetolewa hapa, na kuweza kubaini, maana wao ndio tumewakabidhi jukumu la kuisimamia hiyo nini hii halmashauri. Baraza hilo la madiwani wetu ndio tumewakabidhi jukumu la kuisimamia hiyo halmashauri. Kwa hiyo wajadili na kubaini kama kuna mtu au kuna watu wanaosababisha yote haya yatokee, wamtaje katika hiyo taarifa, na taarifa hiyo waiwasilishe kupitia Mheshimiwa DC kwenye chama kabla ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2020 na ngapi? Na tano. Sasa basi, namba 7 inasema kushindwa kutekelezwa kwa maazimio haya na baraza la madiwani. Tunasema hivi kwa sababu kama mlivyodai tulishapeleka, tunapeleka, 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 si ndio? Kwa hiyo leo tunasema pale baraza la madiwani litakaposhindwa kutekeleza haya, itakuwa ni kuonyesha wazi wazi bila chenga kwamba wao madiwani ndio wanaohusika na hujuma zote hizi zinazoendelea katika halmashauri yetu.